Hatua ya mikwaju ya penalty inawafanikisha kuingia fainali ya michuano hiyo. Nipo na MZEE Mtitu hapa stesheni na tupo kuzungumza mawili matatu yanayohusiana na masuala ya kisoka. Ni shabiki anayejua vizuri soka na anayejua vizuri Simba Sports yake. MZEE Mtitu, tuanzie kwenye 45 za kipindi cha kwanza. Yapo malalamiko ambayo yanaendelea kwa mashabiki na hususan hapa stesheni kuna midahalo inayoendelea. Ni kipi ambacho ulikiona kwa Singida dhidi ya Simba, kwa sababu ndiye aliyekuwa mwenyeji wa mchezo
Dakika 45 za kwanza, sio?
za kipindi cha kwanza?
Sasa malalamiko yanatoka kwa nani?
Mimi nimeasikia hapa stesheni, sijajua
Kutoka kwa mashabiki wa Simba, kutoka kwa nani?
wewe ulikuwa unayasikiliza hapa na tulikuwa tunayazungumza. Hilo naomba niliweke kwenye mabano.
Sasa mimi nitakuwa sina jibu la kulijibu hapo.
Kutoka kwa wananchi wanalaumu kile ambacho jana kimetokea pale uwanjani.
Wananchi yani Yanga.
Ndio wananchi wenyewe.
Sasa wanalalamikia nini? Timu iliyocheza ni Simba na Singida. Sasa mwananchi analalamika kuhusu nini?
Furaha ya mtani kwa mpinzani wake ni ipi?
Kwani mpira dakika ngapi zinatumika?
90.
Kwa hiyo dakika 45.
Nataka tuanzie hapa kuzungumzia tukamilishe 90 kisha tuendelee na mengine yanayofuata.
Mimi naona labda unipe hayo mengine.
Nikupe hayo mengine.
Lakini dakika 45 za kwanza wamemiliki Singida kule. Dakika 45 za pili wamerelay, wamekuja kukaba zaidi. Tukauchukua mchezo, tukasawazisha goli.
Na ndio uliowapeleka kwenye hatua ya mikwaju ya penalty.
Sasa hiyo mikwaju ya penalty sasa ni kanuni za mchezo wenyewe. Wamesema kwamba mkiwa mmetoka sare au mkiwa mmetoka bila bila, basi muende kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Sio kuongeza dakika 15 15, hapana.
Kwenye suala la muda watu wanakuwa na mkanganyiko na kukangaishwa katika kile ambacho kilitokea. Kile walichokuwa na kihesabu kwenye runinga pengine na wale waliokuwa uwanjani bado walikuwa na kigugumizi kwenye kile ambacho kilifanyika. Wewe mtazamo wako ni upi?
Unajua hapa ndipo tunapokuwaga na matatizo mashabiki wa mpira. Kwa sababu unapoangalia kwenye skrini unaweza ukaona pale dakika zinakwenda, lakini mwamuzi ana dakika ambazo anaweza kuzifidia baada ya wale wachezaji katika muda ule ule wa dakika za kuongeza. Kuna wengine wanafanya makusudi. Kama ulifuatilia jana, karibu mara mbili watu walijiangusha baada ya kuongezwa dakika zile. Watu walijivunja karibu wawili au watatu. Sasa pale mwamuzi mwingine anasimamisha, hawezi kuacha pale ziendelee kuteta zile, anasimamisha zile. Ina maana akisimamisha zile, kama ikiwa moja ikiwa mbili, anakuja kufidia ndani ya mchezo ule ule.
Waweke sawa hapo. Mwamuzi huwa anasimamisha muda.
Mwamuzi huwa anasimamisha muda baada ya kuonyeshwa muda na mwamuzi wa akiba kule kwamba dakika tulizoongeza ni 8 au 6 au 5, sawa. Lakini ndani ya 5 zile zile kuna watu wengine akiguswa tu kaanguka, anashika mguu wangu, yala mama we, yala mama we, kupoteza muda. Yeye anajua mwamuzi ataacha ule muda uende, kumbe mwamuzi mwingine anakuja anasimamisha pap saa yake. Sasa anakutizama pale, umechukua dakika 2, dakika 1, sekunde 5, naye anazifuata zile. Akianzisha mpira ina maana anafungua saa yake, anaifanya iingie kwenye mchezo. Sasa ndipo pale sisi tunapoona kwamba mwamuzi mbona kule dakika zimekwisha, si huku hajamaliza mpira. Ndio mawazo yetu, lakini mwamuzi pale ndo anayeangalia kila kitu. Angalia mechi ya Simba na Wydad au Wydad na Simba kule Morocco. Si sote wa Tanzania tulilalamika, sio mwananchi wala sio nani, tulilalamika kwamba mwamuzi katufanyia vitu visivyo sawa sawa. Alionyesha dakika 9 kama sikosei. Alivyoonyesha dakika 9 zikaja kuchezwa dakika 12.
Ongezeko la dakika 3.
Sijui umenielewa? Kwa sababu mpira ulipokuwa umeanzishwa katika ule muda wa kufidia, Ayubu akajivunja mpaka akaja akaonyeshwa kadi kama unakumbuka. Sawa. Sasa pale mwamuzi hata kama atakuja kukuonyesha kadi wewe, lazima pale aminye pale nywi, alafu anakuja na kunyonga kadi. Lazima aandike pale, aweke kwenye rekodi zake. Sasa matokeo yake sasa ndo zikaja kuongezeka dakika 2 3, si tukaanza kulalamika, kwa nini mwamuzi kaenda mpaka dakika za 12? Kwa nini mwamuzi kaenda mpaka dakika ya 10?
Wakati pale zilikuwa 9. Hatukufuatilia lile jambo ambalo linatokea pale, kwa sababu wachezaji wengi wanao mtindo huo, hasa Afrika. Si umenielewa? Hasa Afrika. Ulaya tunaangalia mechi, mimi kwa mfano jicho langu limeangalia mipira mingi sana katika dunia hii. Naona wachezaji Ulaya hata goalkeeper kama atagongwa mara moja anainuka na kama ule mpira ameudaka lakini amevamiwa, mwamuzi akipiga filimbi anainuka anaweka mpira anaanzisha. Lakini Afrika tena hapo tena goalkeeper hapo atachukua dakika 5. Sio, umenielewa?
Changamoto, mzee Mtitu, inayokuja ni kwamba si tu kwa wale ambao pengine walikuwa wanatamani kuona Simba akitoka kwenye mashindano haya, lakini wapo wale ambao tunaamini wanazijua sheria za kisoka, na hii inaingia mpaka kwa wale wasemaji wa vilabu. Inatokana na nini? Aliyakuwa wanajua lakini wanakinzana na kile ambacho ndio ukweli uliopo.
Kujichetua tu. Kujichetua, na hasa mpira sasa hivi umevamiwa na wachambuzi. Wachambuzi wengi wanatupoteza. Kwa sababu mchambuzi mwingine anajua kabisa sheria iliyomfanya mwamuzi katika dakika za kufidia afanye nini, lakini anakuja anapotosha. Dakika ziliisha kabisa pale bana. Kwa nini kaongeza tena nyingine za kwake? Mchambuzi huyo jue. Kwa sababu wachambuzi nao wana ubavu wao wanaolalia. Lakini sasa ili afanye makusudi apotoshe umma na chombo, kwa mfano vyombo vya habari vikianza kuzungumza, ni habari zinaenea haraka sana, zinakuja kuharibu kila kitu. Ndio maana mwanahabari kuingia kwenye pepo ya Mungu ana kazi kubwa.
Ni mtihani
sana, kwa sababu anaweza kuongeza neno au akapunguza neno linalofanya jamii ianze kutaharuki. Watu wanauana ujue kwa ajili ya wanahabari. Serikali inaweza ikapotea mara moja kwa ajili ya wanahabari. Kalamu yake tu akitia ngaa kuisha, au chombo chako hichi ngaa neno likizungumzwa basi tafrani. Kwa hiyo hivi vitu vinaharibiwa sana na watu wa habari. Wao wanatakiwa watuelekeze sisi kwa wale wachambuzi wanaosema kwamba wamesoma mpira, basi wanapochambua lazima wachambue katika njia iliyonyooka. Lakini wakisema wao wanaanza kupindisha pindisha, na sisi huku maamuma tunaanza kupotea ujue. Ndio haya hii taharuki unayoiona hii. Leo taharuki imekuja kwa wananchi. Mwananchi yeye ni kawaida yake. Si umenielewa?
Kwamba dua mbaya kwa mtani.
Hata mimi kama yeye angekuwa amesonga.
Ingekuwa vivyo hivyo.
Kwa mfano alivyotolewa mapema juzi ile, alivyochukua 3-1. Nikasema uwezo wao ndio ule.